Yes, katika maisha chunga sana kinywa chako, kinywa chako kinaweza kukuletea matatizo. Karibu katika show ya Bonta Media. Mimi naitwa Godfrey Nyanto Breezy, mzee wa mida. Na leo katika Bonta Media na kuzungumzia story ambayo imetrend katika ukurasa wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa gospel Emmanuel Mbasha aliposti picha ambayo imeandika maneno Mbowe, akaonyesha na ishara ya kopa limekatika katikati. Basi baada ya kuposti picha hiyo, ukurasa wa Chadema in Blood wakaandika, unamwambia nini Mbasha kwa kitendo chake cha kumzushia kifo Mheshimiwa Freeman Mbowe? Baada ya posti hiyo Chadema kuiposti katika ukurasa wao wa Instagram Chadema in Blood, Emmanuel Mbasha na yeye akaja akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya posti hiyo ambayo Chadema in Blood wakaandika, unamwambia nini Mbasha kwa kitendo chake cha kumzushia kifo Mheshimiwa Freeman Mbowe? Mbasha akaandika, nimesikitishwa sana mapokeo ya wafuasi wa Chadema ambao wameonyesha ubabe wa kutaka kuingilia uhuru wangu binafsi. Yaani rafiki yangu Freeman Mbowe amefariki na nimeandika jinsi nilivyosikitika nilivyopokea kwa mshtuko taarifa za msiba da. Sasa nimeshangaa kuona Chadema in Blood wananiandikia kwenye peji yao huku wafuasi wao wasiojielewa wananitukana. Na waonya maadmini wa peji za Chadema, acheni kuingilia uhuru wa watu wa kutoa maoni na kuonyesha hisia zao juu ya ndugu, jamaa na marafiki zao. Na vile vile nimepata taarifa kuwa mwenyekiti wenu alionekana hadharani takribani mwezi mzima. Hau hii ndio ina maana inawafanya mipaniki mkiona jina linalofanana na la mwenyekiti wenu mtandaoni? Sio sawa kabisa, ina maana majina hayafanani. Labda ni washauri tu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yupo katika juhudi za kuliunganisha taifa. Hivyo basi naomba hizo siasa zenu za chuki zisizokuwa na umoja msiniletee mimi, maana mimi ni mdau mzuri tu wa amani, umoja na mshikamano. Na mkiendelea na tabia hizo za kiuni, haswa kwa kunihusisha kwenye mambo yasiyonihusu, nitawaburuza mahakamani. Niacheni mimi naomboleza msiba wa jemadari wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Huo ni waraka ambao umeandika mwimbaji huyo Emmanuel Mbasha katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ambayo imeonyesha kuwa Mbowe akaonyesha ishara ya kopa limekatika katikati. Chadema in Blood wakaonyesha posti hiyo wakisema, unamwambia nini Mbasha kwa kitendo chake cha kumzushia kifo Mheshimiwa Freeman Mbowe? Of course kifo hakiwezi kuzushiwa anyway, na lisemwalo lipo, basi kama lipo linaweza limekuja, lakini ni siku chache tu baada ya kumzika rais wetu Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. So vizuri kwa kipindi hichi kutupiana lawama, kuzushiana vifo na kugombana, lakini still mimi naona Chadema in Blood wamekuja na maoni yao, Mbasha naye amekuja na maoni yake akasema labda majina yanafanana. Of course tusubiri na tuone. Bwana mtazamaji wa Bonta Media, kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele ili mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinajitokeza. Mimi naitwa Godfrey Nyato Breezy, mzee wa media, ambaye nimekuletea story nzima.